Wanasema nyota njema bwana siku zote inaonekana asubuhi. Sasa ni story kuhusu klabu ya Real Madrid bwana, wamepanga kumaliza msimu wao wa La Liga kwa mwaka huu katika uwanja wao wa mazoezi wa Estadio Alfredo Di Stefano. Ni moja kati ya viwanja ambavyo vinaingiza mashabiki 6,000 tu. Sasa kwenye huu uwanja bwana, yote hii ni kutokana na janga la corona, lakini pia baadhi ya mashabiki kutoruhusiwa kuingia uwanjani bwana kwa sababu ya ile misongamano na nini, lakini pia kuna uwezekano pia huenda wakaingiza mashabiki lakini wakawa ni wachache. Kwa hiyo Madrid bwana wamepanga kutumia na kumaliza msimu huu wa La Liga kwa kutumia kiwanja chao cha mazoezi kwa kumalizia mechi zao sita ambazo zimesalia. Lakini inabidi ikumbuke kwamba Real Madrid naye ni moja kati ya klabu ambayo sasa hivi pia inapigana kweli kweli na klabu ya Barcelona kuwania ubingwa wa La Liga. Kwa hiyo kiwanja cha Estadio Alfredo Di Stefano ndio kitakachotumika kumalizia zile mechi sita za Real Madrid. Lakini pia hii imekuja baada ya uwanja wa Santiago Bernabeu ambao unapatikana katika mji mkuu bwana wa Hispania hapo Madrid. Ni moja kati ya kiwanja ambacho kama kikimalizika kwa mujibu wa plani ambazo zimepangwa, basi kitaingia kwenye rekodi kubwa duniani ya kuwa katika kiwanja kizuri na kiwanja bora duniani. Na uwanja huo tayari sasa hivi umeshaanza ukarabati bwana. Lakini pia hiki kiwanja bwana kitaingia kwenye rekodi ya kutengenezwa kwa pesa nyingi zaidi. Lakini pia nilishakusogezea story bwana kuhusu huu uwanja jinsi ambavyo utakuwa unaonekana baada ya kukamilika. Lakini ujenzi tayari umekwisha anza katika dimba la Santiago Bernabeu, na Real Madrid bwana hawatoruhusiwa kusogelea kabisa katika huo uwanja wa Santiago Bernabeu kwa sababu tayari ukarabati umekwisha anza. Uwanja wa mazoezi watafanyia mazoezi, lakini uwanja huo huo watatumia kumalizia mechi ambazo zimebaki kwa ajili ya mbio zao za ubingwa wa La Liga. Mimi naitwa Eid Mola, SamMisago Sports, we out here.